Not define me, that the circumstances of my birth will not define me. Somebody raise up your hand and give a great clap to God, because our past shall not define us. Our circumstances shall not define us. We must not live a life of lamentation. I am speaking to somebody today who is living a life of lamentation. Kuna wengine wanaishi maisha ya kilio. Kila wakati ukiwa darasani unalia kuhusu nyumbani kwenu, unasema, "Oh, babangu alikosana na mama. Oh, I come from a broken family. Oh, I am an orphan. Oh, you have all the reasons and all the reasons of lamentation." If you are decided to be the Jabez of this school, you need to refuse to settle for nothing less by allowing your past to define your present. Bwana asifiwe sana. Unajua, kabla ya kuwa mchungaji mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa mwalimu wa hesabu na fizikia. Wacha niongee na mtu hapa ambaye kila wakati umeruhusu performance yako ile ulipata primary ikudefine. Wengine wanaruhusu performance yake ya mwaka uliopita, that is your past. Unasema mimi, unajua sikupita hesabu nikiwa primary, kwa hivyo siwezi pita hesabu. Nataka nikutangazie, hata kama haukupita term hii utapita, hata kama hukuelewa mwaka huu utaelewa, because our past shall not define our present. Hata kama haukuelewa simultaneous equation, ninanena neema ya kuelewa, ninanena neema ya kuelewa matrix, ninanena neema ya kuelewa indices, ninanena neema ya kuelewa linear equations. Haleluya! Kwa sababu unahubiriwa na mwalimu wa hesabu aliyekuwa mwalimu wa hesabu, nataka nikutangazie, you must never allow your past to limit your future. Never allow, if you are taking notes, write that in capital letters. Never allow your past to limit your future. Kuna watu wengine wameruhusu past yao ina limit future yao. Unasema, unajua, mimi nilikuwa sielewi physics, sikuelewa hii somo, sikuelewa Bernoulli's principle, magnetism ilinipita, kinetic theory sikuelewa, pressure sielewi, hata sikumbuki formula ya force, hata sikumbuki nini. That is not an excuse. They say that excuses are the nails that builds a house called failure. If you want to write, write that down, write that down, write that down. Excuses are the nails that builds a house called failure. Jabez at every excuse. Jabez angepeana excuse aseme, unajua, mimi siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kuwa honorable, mimi siwezi kuwa mtu kwa sababu hata mamangu anaelewa, hata mamangu aliniambia mimi naitwa Sorrow, wacha niishi maisha ya uchungu, wacha niishi maisha ya kilio, kwa sababu hata jina langu linamaanisha kilio. But I am saying point number two, if you don't want to settle for nothing less, refuse to live a life of excuses. Because excuses are the nail that builds a house called
failure.
Excuses are the nail that builds a house called failure. Wengine hatuongei. Excuses are the nail that builds a house called failure. Jabez alikataa kuishi maisha ya excuses, akasema mimi have a very good excuse ya kuambia watu, hata jina langu linamaanisha kilio, hata jina langu linamaanisha sorrow. Lakini Jabez akakataa kuwa defined na past yake, lakini Jabez akakataa kuishi maisha ya excuses. It doesn't matter what you have gone through, God can raise you up. If you are decided, number three, if you are decided not to settle for nothing less, you must remain focused. Point number three, write down. You must remain focused or remain focused. Hebu tingisha jirani, mwambie remain focused. Hajasikia, mwambie remain focused. Hebu acha kuandika kidogo, mwekelee jirani mkono kwa kichwa. Napenda we nabii wake, mwambie jirani, you must, mwambie must remain Focus. Mwambie, doesn't matter the challenges, the pain, the circumstances, the temptations, the difficulties of life, you must remain focused. Praise the Lord. I see that determination in the heart of Jabez. Jabez was a young man who decided, "I am going to remain focused because I am not settling for nothing less. I'm not settling down for this pain. I remain focused." Jabez lived a life of shame from his name. Jabez lived at first a life of pain because of his name, but he decided, "I am focused of ensuring that my tomorrow is greater than my today. That my tomorrow shall be greater than my today." Listen, wonderful people, you may not have reached, you may not be greater, you may not be there, but your today is greater than your yesterday, and your tomorrow shall be greater than today. We are not the way we were. Yes, we may not be there, but one thing I know, like Apostle Paul said, we may not be there yet, but one thing we know, that our today is greater than our yesterday, and our tomorrow shall be greater than our today. Bwana asifiwe sana. Some of us standing before you today, it is because you have decided to remain focused. Wengine wenu hapa mna bahati, mmezaliwa kwa familia masonko. Mimi nilizaliwa familia maskini, tumelala njaa, tumeenda shuleni tukiwa tumevaa kaptura ya shule yenye viraka, hata haieleweki rangi yake. Tumeenda shuleni, karo ikakosekana. Nakumbuka baada ya kidato cha nne, baada ya darasa la nane, nikapata form moja ya kwenda high school. I really loved the mighty Shimo. But you know what? And after class 8, I passed so well. Nikapata form ya kwenda Shimo High School. But my parents could not raise fees to take me to Shimo. I ended up at Timbila Boys High School at Taveta, where I come from. Wakati huo nilikuwa day scholar. Nikawa day scholar form 1, form 2, form 3, lakini hata nikiwa day scholar, I was focused. Hebu sema, the power of focus. I had made up in my mind that my past and my background shall not define me. But number two, I had decided that I not live a life of excuses. And number three, I had decided to remain focused. Nilikuwa ninaenda shuleni hivyo hivyo na nguo wakati mwingine zina viraka, lakini kwa moyo wangu nasema, I not settle for nothing less. I will not settle for nothing less. Greatness is my portion. Ninafanya bidii, ninaambia wengine, hata kama naenda day school, mimi nitapita. Wakati mwingine natumwa nyumbani, nakaa wiki 2 kwa sababu ya karo. Babangu alikuwa na kazi, lakini nikasema I will remain focused. Nashukuru Mungu alinisaidia. Let me give you a testimony on the power of focus. Mungu akanisaidia, nikasoma, nikamaliza kidato cha nne, nikaitwa chuo kikuu, but God had called me for ministry. Nikaenda kufanya education, niliwaambia nilikuwa mwalimu. Along the way nikadrop because of the calling to serve God in church. Nikaamua kwenda seminary, nikasoma na dada yangu huyu, tukamaliza, nikaendelea, not because I am rich, but because I was focused. Nikamaliza diploma in theology and development, nikaenda nikafanya degree, Bachelor of Divinity, nikamaliza degree, nikaenda nikafanya masters. I am now very soon enrolling for my PhD. Why? Because I know of the power of focus. I have decided to settle for nothing less. Hebu tingisha jirani, mwambie, "Settle for nothing less."
Settle for nothing less.
And I'm focused on that. I normally tell my wife, my dad and my mom never had the privilege of stepping into even nursery school. My dad and my mom hawakupata nafasi. Wenyewe walizaliwa in those, ile kitambo watu walikuwa value education. So my dad and my mom hawakupata nafasi hata kwenda nursery school. Nikasema mimi, I will not allow that to define me. That will not be an excuse for me to settle for the less. I be focused on the great. And it's always my dream in life that if God gives Alive. Before I die, before I am 60 years, I pray that God will help me not just to be a PhD holder, but to be an holder of at least 3 PhDs. By the grace of God. Nisome yangu, nisome PhD ya baba yangu na PhD ya mama yangu. And I know I shall be there.
Amen.
I know I shall be there. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenisaidia. I am an author of 5 books. Nimeandika vitabu vitano inspiring people. Kuna hii kitabu inaitwa The Brand Called You, Becoming a Better Version of Yourself. This is a product of a person who have decided to settle for nothing less. This is another book I've written. It's called Towards God's Mountain Peak, The 7 Keys to the Richness of God's Blessings. This is the product of a person who have decided to settle for nothing less. This is another book I've written for couples. It's called Marriage Glory. I've written another one called Going Beyond. I've written another one that is, its title is Marriage Bila Regret. I have decided to settle for nothing less because I'm focused. Praise the Lord. Hebu ambia jirani, don't lose focus.
Don't lose focus.
We are beginning there. Wengine wameingia grade 10, don't lose focus. Wale wako form 4, don't lose focus. Wale wako form 3, don't lose focus. Kwa sababu kuna mambo mengi yanasababisha watu wana lose focus. The pain, the sorrow, and the name and the background ya Jabez ingemsababisha lose focus. But many times I see beautiful girls around who have lost focus. Wengine wana lose focus kwa sababu ya vijamaa. Msichana mzuri akikutana na kajamaa, kaambia mambo poa, poa, unajua nimekulike, asante, mpaka anabadilisha